Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kifo ni lazima, ni lazima kila mtu afe, na lazima kitokee kila wakati, kwa sababu wanadamu tupo tunaolazimika kufa, lazima kila wakati kufiwe na kuafiwa. Lakini pamoja na yote hayo, haitafikia kwamba kimezoeleka. Mtu anayezoea kifo, maana yake ni kwamba huyo yuko kinyume na maumbile. Ndio akasoma hapa kijana wetu Abdallah Rajab aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasema tutawajaribu kwa kitu katika hofu na njaa na upungufu wa mali na matunda na nafsi, basi na nafsi vile vile kufiwa. Tutawajaribu kwa kitu katika hofu na njaa na upungufu wa mali na kufiwa na nafsi na upungufu wa matunda. Wapeni habari njema wenye kuvumilia, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mauti ni mtihani, ni mtihani kwa anayekufa. Alladhi khalaqa almauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kufa na uzima ili awajaribu nyinyi ni upi wenu ni mzuri zaidi kwa matendo. Kwa vile watu wanavyokufa ni mtihani wa kwamba nani atakayekuwa na akili timamu, akili ambayo itaawidhika kwa watu kufa, akili ambayo itajua kwamba baada ya huyo aliyekufa na mimi nitakufa. Kwa mtihani kwa kawaida kuna wanaofaulu na wanaofeli. Hata katika mitihani ya masomo pia wanaofaulu ni wale wenye akili nzuri, sio? Kitu cha kwanza awe na uwezo, alafu afanye juhudi. Kitu cha kwanza awe na uwezo, cha pili afanye juhudi, sivyo? Lakini kama hana uwezo atafaulu? Maanake akili yake haina uwezo wa kuweza kufaulu. Pengine anaweza kufanya juhudi lakini pia asifaulu. Na yule mwenye uwezo ambaye hafanyi juhudi naye atafeli, kwa sababu ule uwezo wake hautatumika. Kwa ni hivyo hivyo mauti. Kama kuna mtu atayazoea mauti, maanake ni kwamba huyu kuna tatizo katika uelewa wake. Mtihani alafu wewe utauzoea vipi? Na ukiuzoea ndio ushafeli hivyo, sababu hutojiandaa kwa ajili ya kufa. Lakini pia mauti ni mtihani kwa yule anayeondokewa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju', akataja pia wa naqsin min al-amwali wal-anfusi, upungufu wa nafsi, nafsi zitapungua kwa kufa. Na akasema wabashiri sabirin. Haiwezekani kwamba sabirina ni wale waliokufa, ila ni wale waliofiwa ambao watavumilia. Kwa maana nyingine ni kwamba vumilieni mkifiwa, mkifiwa vumilieni. Na wale watakaovumilia wapeni habari njema sasa, alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Ambao musiba ukiwapata husema hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na hakika sisi kwake ni wenye kurejea. Sasa si kusema tu kwa maneno, kusema kuko kwa namna nyingi, kwa maneno na vitendo vyako. Sio wasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwa mdomo wako, lakini kwa itikadi yako ni kwamba huyu kuna mkono wa mtu ndio aliyemuondoa. Bado hujaitakidi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa nini? Ataupokea msiba na ataukubali. Akishaupokea na kuukubali, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu asema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, atapata maghfira kutoka kwa Bwana wake mtu huyo, na ataipata rehema ya Bwana wake. Lakini pia kuna yule amuonaye mwenzie aliyetangulia, na yeye pia atakiwa aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ujiandae sasa kwa ajili ya kufa. Lazim la msemo huu kuusema kidhati ni kwamba sasa wewe kama ni wa Mwenyezi Mungu na kwake utarejea, utaendaje? Wenda na nini? Na ndio hata shekhe letu al-Allama Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akituambia sana au akisema sana kwamba usiogope kufa, sababu hata ukaogopa kufa utakufa tu. Ogopa kufa, chukia kufa, lakini itafika siku utakufa. Lakini fanyaje? Jiandae kwa ajili ya kufa. Jiandae kwamba mimi nikiondoka sasa hivi naendaje? Je, lau kama anakuja malakul maut ananihiarisha kwamba bwana nikuchukue au nikuache, nitakuwa tayari kuondoka hivi nilivyo? Kama umejiandaa utakuwa tayari, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min ahadin yamutu illa nadima, in kana musiman nadima an la yakuna zdad wa in kana musian nadima an la yakuna naza. Hakuna mtu yoyote afaye ila hujuta. Akiwa mwema hujuta kutozidisha wema, na akiwa muovu hujuta kutokuwa amezidisha, yani ameacha uovu, kwamba kwa nini sikuacha uovu. Afadhali ujute kwa kutozidisha mema kuliko kujuta kwa kutoacha uovu. Kwa hiyo sasa, je, kama malakul mauti anakuja anakuambia mzee, nataka nikuondoe sasa hivi, lakini nikikuacha kwa muda wa siku mbili kuna hatari wewe unaweza ukafa vibaya. Je, uko tayari kwa matendo yako unayotenda? Kama utakuwa na matendo mazuri, basi tambia bwana, haya ni wewe tu bwana. Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokiarishwa alisemaje? Baada ya hapo nini? Ni kufa. Basi bora niondoke. Maandalizi alikuwa nayo. Kwa kikubwa, ndugu zangu, tujiandaeni kwa ajili ya kufa. Tumesikia hapa habari za mama yetu namna gani alikuwa, na sisi watu wa ardhini, kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, antum shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu ardhini. Sasa yaliyozungumzwa hapa na kina mzee Mpendo pale, mheshimiwa, na mimi pia nakuita mheshimiwa bwana Samia, eh? Maneno haya ni ushahidi juu ya mama huyu. Itoshe tu kuwa ni ushahidi. Wewe hata kama humjui yule mama, hata sisi tulikuwa tukija na kumuona kama kuondoka, tukimkuta kakaa nje hapa tukimsalimia, pamoja na kwamba hatumfahamu kiundani wake, lakini wewe kuwa umekaribisha vijana wa Kiislamu wanafanya harakati zao za kiibada nyumbani kwako. Mwingine angesema ni vurugu zile, nyumba imejaa tele, kuna uojaaji wa Alhamisi na Jumatatu, mpaka ua hakuna ua, hakuna kichochoro chochote, watele wake kwa waume. Mama amewapokea. Mbali ya ujaaji huo, kila siku full time pamejaa, hakuna cha kwamba afanyiwa fujo wala nini, mwenyewe una raha kabisa.
Na yako nilosikia, nilikuwa nikisikia alikuwa akiyasema, siwezi kuyasema, tusirefushe muda. Lakini mama yule ile peke yake, hata kwa asiyemjua, inatosha kuwa ni ishara njema. Sababu mtu akipenda kusuhubiana na watu wa kheri, mtu akipenda kuwa karibu na mambo ya kheri, manake ni kwamba huyu ni mtu wa kheri. Mwenyezi Mungu aziswadikishe dhana zetu kwake. Mwenyezi Mungu ajalie umri wake mrefu alioishi katika dunia hii uwe ni umri wenye thamani kubwa kwake, na atunufaishe sisi na vijana wake, na vile vile waliobaki awape subira. Akina Sheikh Likonda Abdurrahman na ndugu zake na sote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu atupe subira na atupe husnul khatima. Tukifa tupate husnul khatima, tushuhudiwe na sisi kwa kheri kama tunavyomshuhudia yeye. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.